Siku za nyuma kulikuwa na ile wanaita investigative journalism ya kiwango cha juu sana. Mwandishi anaandika habari ya uchunguzi, amefanyia homework kwa muda wa kutosha, anakuja na takwimu na taarifa nyingi muhimu kuhusu jambo hilo, linapelekea serikali kufanya maamuzi. Huyu sio mbunge, lakini amefanya homework ya kutosha, imepelekea kufanya hayo maamuzi. Mimi nikiwa mbunge, moja ya kitu ambacho kilinipa pengine sifa kubwa nikiwa ndani ya bunge ilikuwa ni mapambano yangu kwenye vita dhidi ya ufisadi na hasa sakata la Tegeta Escrow Account. Lakini ukweli ni kwamba aliyenipa nyaraka zile ni mhariri wa gazeti moja. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo jambo lile lilileta mjadala mkubwa na uwajibikaji ukafanyika, watu wakawajibishwa. Lakini asili yake, chanzo chake ni gazeti. Kwa hiyo ni wito wangu kwenu wanahabari, msijione katika udogo, mjione katika ukubwa na majukumu makubwa kabisa. Mnao uwezo mkubwa kabisa wa kufanya ustawi wa taifa letu katika maeneo yetu kwa kuandika maswala na maswali ambayo yanaweza kuleta uwajibikaji kwenye serikali zetu za vijiji. Pale kijijini kuna serikali. Je, pale kwenye kijiji mambo yanaenda sawa? Kama hayaendi sawa, yepi? Mwandishi wa habari anaweza akasaidia sana kurekebisha maeneo yale. Kwenye kata zetu kuna maswala, je, yako sawa yote? Ni wajibu wetu kwenye tasnia ya habari kuleta uwajibikaji kwenye maeneo hayo. Kwenye halmashauri zetu ndio seme kuna mengi ambayo yanahitaji kuletwa kwenye picha ili uwajibikaji ufanyike. Vyombo vya habari ni muhimu, ni muhimili muhimu sana kwenye kujenga serikali inayowajibika. Ni muhimu mno kwenye kujenga serikali inayowajibika. Na uzoefu huo nikiwa mbunge, na uzoefu huo hata nikiwa sio mbunge, kwamba media, vyombo vya habari vilivyo huru vina mchango mkubwa sana kwenye kujenga accountable government, kwenye kujenga serikali inayowajibika. Vinasaidia maamuzi ya serikali. Mheshimiwa Rais yuko pale juu na sisi wasaidizi tuko huku chini. Inawezekana kabisa tusifanye mambo sahihi na media ikasaidia yeye kujua nini kinakwenda kombo wapi, na ikasaidia kama sehemu ya kufanya maamuzi ya kusaidia taifa letu katika maeneo husika.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.